J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Yes, tumemwangalia Jean Baleke, lakini hivi sasa tuangazie kambi ya pale Avic Town, Dar es Salaam, Kimbiji, Kigamboni, ambapo Young Africans wao wamechagua pre-season yao kuimaliza pale na kufanya pale, na tumeona kwa misimu kadhaa wakiwa wanafanya pre-season au wanatengeneza kambi yao, wachezaji wanakuwa pale Avic Town na wakipata mafanikio. Takriban misimu kadhaa hapo nyuma wamewini mashindano ya ndani, lakini pia wamefika hatua za mbali zaidi katika mashindano ya kimataifa, na timu nyingine huwa zinatoka zinaenda kutengeneza hali ya utulivu katika nchi nyingine. Young Africans wamechagua kuendelea kubaki Avic Town, japokuwa tetesi za mara ya kwanza kabisa mwanzoni kulikuwa na tetesi zikisema kwamba watenda Urusi, sijui kulikuwa na tetesi wanasema watenda Afrika Kusini hivyo, lakini tunaona bado wako Avic Town, lakini kulikuwa na wachezaji ambao wa kutumainiwa bado hawajarejea mpaka sasa.
Kabisa.
Clinton, tuangalie hali ya pre-season pale Avic Town. Kila wanapoposti kupitia ukurasa wa Instagram Yanga tunaona wakiwa wanaandika day 1, day 2, day 3, day 4.
Kabisa.
Leo nadhani itakuwa day 4 kitu kama hiko tangu ambapo wameanza.
Yes.
Tuliona wakianzia beach, lakini pia sasa hivi wamerudi katika ground pale Avic Town.
Avic Town.
Kambi unaionaje kwa picha tu ambazo unaziona katika mitandao ya kijamii, video ambazo wanazituma, tukiona huko katika mitandao ya kijamii wanatuma video ambazo zina vitisho kwa wapinzani. Fundi Chama amepiga mpira shuti la mbali kabisa amezungusha, mara Prince Dube akionekana kwenye mazoezi akiwa na jitihada, tunaona Duke Abuya akiwa anapewa maelekezo na kocha Miguel Angel Gamondi. Pre-season ya Yanga unaionaje? Ya mafanikio zaidi, tukiona pia kikosi ikiwa na furaha.
Yes, Babu Ali, nikiri kusema kwamba cha kwanza Yanga wanapenda sana sifa. Yaani kuna vitu vidogo ambavyo wao wanapenda kuweza kuvikuza viwe vikubwa kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Tumeona mwezi huu, sina shaka kuona kwamba hao ndio itakuwa timu ya kwanza kutazamwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo wanafanya, hususan namna ambavyo wamejaribu kuweza kufanya sajili mbalimbali ambazo wanatamani kuweza kuwa nazo na kuweza kuwapa mafanikio makubwa kwenye msimu ambao unakwenda kuanza hivi karibuni. Na naweza kukiri kusema kwamba Young Africans huenda ndio ikawa Man City ya Bongo kwa namna ambavyo wamejaribu kuweza kufanya sajili ambazo za wachezaji tayari ambao walishakwisha kupik kwenye ligi yetu na kila mmoja anafahamu ubora wao. Labda kwa mchezaji ambaye watu wengi hawajamuona kwa hapa ndani wa Tanzania huenda ni Boka kabisa, Shadrack Boka huenda ndo hakuonekana, lakini wengi wachezaji ambao wamesajili Young Africans na imani kwamba nusu ya Watanzania wanawafahamu kiundani kinaga ubaga, ikiwemo Clatous Chota Chama, wengi wanamfahamu kutoka Simba Sports Club, bara lake ndani ya misimu sita ya akiwa ndani ya Simba, wote wanalifahamu kabisa kabisa kabisa.
Shadrack. Sidhani kama kuna mtu amfahamu Chama.
Babu Ali wamekwenda kuweza kumsajili Prince Mpumelelo Dube kutoka Azam Football Club. Bara lake kila mmoja analifahamu tayari, alishakwisha kuwaliza Simba, alishawahi kuwalalisha kuwalaza na viatu Young Africans wote, alishakwisha kuweza kuwafunga timu zote za Kariakoo Prince Dube. Kwa hiyo quality yake kila mmoja anaifahamu. Wamekwenda kuweza kumsajili Duke Abuya, kila mmoja Babu Ali anafahamu bora wa Duke Abuya, na wote hao ambao nakueleza Babu Ali, kila mchezaji ashakwisha kuweza kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa lake ambalo anatoka, Chama, Dube pamoja na Duke Abuya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanajaribu kuweza kutengeneza timu ambayo itakwenda kuweza kuwa tishio Afrika, si Tanzania peke yake. Nazungumza Afrika kwa sababu malengo yao makubwa zaidi, nilimsikia Miguel Gamondi kwamba Young Africans anatamani kuweza kufika kwenye hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa, ndio ataona kwamba amepata mafanikio kwa sababu atakuwa amefikia kwenye msimu uliomalizika. Lakini matamanio yao zaidi ni kwenda kwenye hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hatimaye kama Mwenyezi Mungu atajalia ni kuweza kuchukua ubingwa kabisa. Kwa mipango hii itaendana na nini babu? Lazima uwe na pre-season nzuri, na ndio maana Young Africans wanajitahidi kuona namna gani ambavyo wanajaribu kuweza kufanya pre-season nzuri. Na kitu bora zaidi kwa upande wao, wachezaji wao wote wapya ambao wamewasajili msimu huu ndio walikuwa wa kwanza kuweza kufika kambini kuliko wachezaji ambao walikuwa nao tangia msimu uliomalizika, kwa sababu Diarra hakuonekana, lakini pia Aucho hakuonekana. Ni wachezaji ambao kila mmoja anafahamu quality yao na umuhimu wao ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo jambo zuri zaidi, wale wachezaji wapya ambao wamesajili msimu huu ambao ndo wanahitaji muunganiko tayari wamekuwa kipaumbele kuweza kufika kambini na kuweza kuanza pre-season.
Ambao ndo wanahitaji muunganiko zaidi.
Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa kocha Miguel Gamondi kuona namna gani ambavyo atajaribu kuweza kuwamezesha sumu Chama, Dube, Duke Abuya, Azizi Andambwile, kuona namna gani ambavyo atakwenda kuweza kuwamezesha sumu ili waweze kupambana kama ambavyo wamepambana msimu uliomalizika kwa kuweza kutetea makombe yao hapa ya ndani. Kwa hiyo moja kati ya jukumu ambalo Miguel Gamondi analo hivi sasa ni kuweza kuwatengeneza wachezaji wapya kuingia kwenye mfumo wake, kwa namna gani atakavyokwenda kuweza kuwatumia. Kwa hiyo pre-season ni nzuri Babu Ali, na nilitoka kusema awali kwamba Yanga wana sifa sana kwa vitisho ambavyo wanajaribu kuweza kuwatisha timu pinzani. Kwa namna nyingine ukikaa ukifikiria, wapo ambao wanasema yani ni bora tusipeleke timu uwanjani kwa sababu wanajaribu kuweza kutengeneza tiza ambazo zinakwenda kuwatisha wapinzani. Tumeona wanamtengenezea tiza Clatous Chota Chama akiwa anafunga mabao. Wanasema kwamba Chama ameweza kuzaliwa upya. Kwa hiyo mtu ambaye ukitazama zile tiza kutumia kamera za drone ambazo wameshutia namna ambavyo Chama anajaribu kuweza kulifumania nyavu kweli, kwa namna moja kwa namna nyingine lazima upate kigugumizi kabisa kabisa kabisa.
Yaani kweli watu wako serious, wana hasira.
Lakini pia unaona wanatengeneza content namna gani ambavyo Prince Dube anajaribu kuweza kutengeneza penalty. Na kitu ambacho kimefurahisha zaidi, mwamuzi alikuwa ni kocha wao mkuu Miguel Gamondi, kwamba ile inawatisha wapinzani kwamba huyu Dube akiwa kwenye zoni ya 18 ni rahisi zaidi wewe kuweza kukutengenezea sakata la penalty, na mwamuzi akaenda akatoa. Na bado anajaribu kuweza kutengeneza vitisho kwamba wao wanatumia VAR akiwa mazoezini ili kuona namna gani ambavyo atakwenda kuweza kuapply kwenye kiwanja cha kimashindano.
Ndio.
Kwa mtu mwingine kwa jicho la tatu ukitazama vitisho ambavyo wanavitoa Young Africans kupitia mitandao ya kijamii, kwa kiasi kikubwa lazima iwaamshe pia timu pinzani kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kujiandaa kuelekea kwenye msimu mpya, msimu mwingine kabisa ambao kila timu inahitaji kuona imeimarika kwa kiasi kikubwa. Azam tumeona ndio timu ya kwanza kucheza michezo ya kirafiki kwenye maandalizi ya kuelekea msimu unaofuata, na amepata ushindi wa mabao 4 juzi.
Ndio.
Na unaona kabisa mchezaji ambaye alikuwa kwenye kikosi tangu msimu uliopita Faisal akatupia chuma 2, mchezaji mpya akatupia chuma 2. Kwa hiyo unaona kabisa nao wanajipanga. Kwa hiyo mbali na Young Africans kuleta vitisho kwa wapinzani, ndio pia vinaleta chachu kwa wapinzani kwenda kujipanga zaidi kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kujiandaa kuelekea kwenye msimu wa mwaka 2024 2025.
Yes.
Kwangu mimi binafsi Babu Ali, natamani zaidi kuona je, vitisho ambavyo wanaifanya Young Africans pre-season, je, watakwenda kuviapply vipi sasa kwenye kiwanja cha kimashindano, kwa sababu tunafahamu wana mchezo mwishoni mwa mwezi huu Afrika Kusini, lakini pia mwanzoni mwa mwezi wa 8 wana Mwananchi Day, lakini pia mwanzoni mwa mwezi wa 8 ngao ya jamii nusu finali na kwenda kuweza kuanza. Kwa hiyo natamani kuona kwamba muda ni mchache, watu wanajiandaa, natamani kuona maandalizi yao namna gani ambavyo watakwenda kuweza kuwa mazuri zaidi. Lakini kwa mtu mwingine ambaye si Mtanzania huenda akaona pre-season ya Young Africans kupitia kwenye mitandao ya kijamii, kupitia teaser ambazo wanazifanya Young Africans wakiwa kambi yao ya kila siku, mtu mwingine hawezi kuamini kama ni Tanzania ile Babu Ali, kwa sababu mandhari ni mazuri, ni ya kuvutia.
Na wakiwa kwenye kambi yao ya kila siku, hawajaenda popote.
Hata mchezaji akiwa ni mgeni Unamtumia teaser, bwana tunakuhitaji uje usaini hapa, tuko kambini, kambi yetu ndio hii. Dhahiri shahiri mtu mwingine hawezi kuona kuzungumzia kwanza masuala ya kimkataba. Anaamini kwamba huku nakokwenda maisha ni mazuri kabisa.
Sehemu sahihi.
Kwa hiyo ile pia Young Africans inaongezea value kuona namna gani wako kwenye kambi nzuri ambayo ni ya muda mwingi zaidi, ni tuseme ni kambi ambayo ni maisha yao. Kwa kitu kizuri ambacho Young Africans nimekipenda kutoka kwao ni namna ambavyo wanajaribu kuweza kutengeneza thamani. Kwa nini tuwe tunakwenda kwenye nchi za wenzetu? Kwa nini na sisi tusijitengeneze hapa kwetu kuwe kunawavutia watu wengine kuja kutrain kwenye ardhi yetu au kuja kutrain kwenye mazingira yetu ambayo sisi tumeyazoea? Kwa hiyo ni kitu ambacho anakitengeneza Young Africans, ni kutengeneza thamani yao kiujumla, kuona kwamba na wao wana vifaa ambavyo huenda vinapatikana Misri, vinapatikana Tunisia, vinapatikana Morocco, na wao wanavyo. Na kwa kiasi kikubwa sana kwenye misimu yote mitatu imekwenda kuweza kuwalipa, wameweza kutetea ubingwa wao, vikombe vyao vyote vya ndani wameweza kuvipata. Wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa kwenye pre-season ya Avic Town. Wamefika kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa kwenye pre-season ya Avic Town. Kwa wana imani kabisa kwamba pre-season yao inakwenda kuweza kuwalipa japo wako nyumbani muda mwingi zaidi.
Lakini kitu kikubwa ambacho pia nakiona Clinton kwamba wanapokuwa Avic Town pia inawatengenezea muunganiko mzuri kwenye timu, kwa sababu kwanza ni kambi ambayo wataishi nayo kwa mchezaji kama ana msimu mmoja amesaini msimu mzima yuko pale.
Kabisa.
Lakini pia kingine kwa kocha Miguel Gamondi anafanya kwa mchezaji kuwa comfortable zaidi, japokuwa tunaona kwenye picha labda kuna uhalisia fulani tukiona baadhi akiwa karibu kwenye picha na wachezaji ambao ni maingizo mapya. Mfano kuna picha inaongea kabisa, tunamuona akiwa na wachezaji wawili maingizo mapya, Duke Abuya, tunamuona Chama, lakini tunamuona pia Pacome Zouzoua akiwa kama anawapa maelekezo.
Yes.
Tunaona pia alivyokuwa friendly, anafanya mpira uonekane ni kitu ambacho entertainment, lakini pia kitu ambacho kinaleta umoja, furaha. Kwa hiyo tunahisi kuna muunganiko mzuri ambao unatengenezwa pale Avic Town, tofauti pia kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kama nilivyosema awali ni sehemu ambayo mchezaji atakuwa comfortable kuanzia pre-season hii akiwa mgeni mpaka pale atapoachana na Young Africans, kwamba pale ndio maisha yake ya training yanapokuwa, na hayo ndio maisha halisi ya ndani ya Young Africans.
Yes, Babu Ali, moja kati ya kitu ambacho Young Africans wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, uongozi wa Young Africans, ni kuweza kumtengeneza kila tuseme mwajiliwa wa Young Africans kujihisi kama yeye ni mwanachama wa Young Africans. Ndio kitu ambacho wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Yaani mapenzi yanazidi kuliko uwajibikaji wa kazi. Ndio kitu ambacho nakiona. Nakiona iko Babu Ali kwa sababu gani? Tumeona Miguel Gamondi alivyokuwa anatoa Young Africans ana msimu mmoja, lakini nimekuja kugundua kwamba walijaribu kuweza kumtengeneza Gamondi kujihisi kwamba yeye pia ni mwanachama namba moja wa Young Africans.
Yani part kabisa ya Young Africans.
Kwa sababu gani Babu Ali? Gamondi alivyokuja alikuwa posti mara kwa mara. Lakini hivi sasa sifa za Yanga taasisi, yani namna ambavyo wanajisifia zimeenda mpaka kwa waajiri wao
Page ya Gamondi sasa hivi imekuwa kama page ya Young Africans. Muda wote anaposti training vitu every day.
kabisa. Kila siku anaposti, mara kamposti Chama, mara kamposti Dube, mara kamposti nani, mara anaongea. Yani tayari sasa mazingira yale kashaanza kuweza kuadapt na kuenjoy. Yani anaenjoy kuwa kocha wa Young Africans. Yani anaenjoy pia trending ambazo zinatokana kwenye mitandao ya kijamii. Anaenjoy reaction ya mashabiki pale ambapo anaona yeye akiwa na mnongoneza kitu Chama, yani akiwa kwenye picha kama kuna mazungumzo ambayo yanafanyika. Anaona reaction ya mashabiki kwamba anavyojaribu kuweza kuwa na mazungumzo na Prince Dube. Kwa hiyo ile inamtengenezea Gamondi kujiona yeye pia ni mwanachama namba moja wa Young Africans. Yani automatical, yani Gamondi anakwenda kuweza kuwa na mapenzi ya Young Africans sio kwa ajili ya kazi, bali ni kwa ajili ya upendo wake binafsi kulingana na maisha ambayo anaishi au kulingana na mahusiano au na furaha ambayo anaipata kwenye kikosi cha Young Africans. Hiyo ni moja dhahiri shairi ambayo pia ni mbinu ya mafanikio kwamba kila mfanyakazi kujikuta part ya taasisi. Kwa hiyo atakwenda kuweza kuwajibika ipasavyo kwa sababu anaamini kwamba yeye ni sehemu ya taasisi. Ndio kitu ambacho nimekiona kwa Miguel Gamondi hivi sasa kuelekea kwenye msimu huu. Kwa hiyo kama Hii matukio yanajitokeza ya namna hii, dhahiri shahiri kwamba tayari kuna umoja ambao umetengenezeka kwenye kikosi cha Young Africans, na hususani namna ambavyo anaishi utani na wachezaji ambao wako nao kambini, dhahiri shahiri wanakwenda kuweza kutengeneza Yanga imara zaidi ambayo inakwenda kuweza kutetea makombe yao yote ambayo waliyapata kwenye msimu uliomalizika.
Na hapo wageni wengi wanaofika huwa wanakiri kabisa. Akija Tanzania labda kabla hajafika huwa anahisi labda ni sehemu ambapo nitaenda nitafanya kazi yangu ya mpira, kufundisha kama kocha, labda kama nilivyotoka nchi nyingine, labda kama nilivyotoka South Africa, nilivyotoka Libya.
Kabisa.
Lakini akifika hapa anakutana na mazingira ambayo labda hakutegemea, labda alikuwa UNAF kule Morocco, mashabiki wanajaa uwanjani, au kule labda Egypt, Misri. Sasa anakutana naye huku katika hizi nchi za kwetu ambazo sio za Waarabu, trending kama hizo kwenye michezo, kujaza uwanja. Sidhani kama kuna nchi inaikuta Tanzania. Kwa nchi za kwetu huku ambazo za sisi ngozi nyeusi, sidhani kama kuna nchi ambazo inajaza uwanja vilabu vikicheza kama hapa Tanzania.
Kabisa.
Kwa sababu inapocheza Young Africans inajaza uwanja, Simba inaweza ikajaza uwanja, lakini leo hii inaenda South Africa wanaojaza uwanja labda ni Orlando Pirates na Kaizer Chiefs wakicheza derby yenyewe, lakini unakuta labda Orlando Pirates inacheza na klabu nyingine, wanaweza kama mashabiki kidogo, tena ukitoka nje ya mji.
Kabisa.
Tofauti sisi Young Africans, Simba ikitoka nje ya mji inapata mashabiki wengi, labda imeenda Morogoro, imeenda Mwanza, unakuta wanajaza uwanja hata kuliko hata ingechezwa Benjamin Mkapa. Kwa sasa kikutana na hali kama hiyo, mitandao ya kijamii followers wanaongezeka, ni wengi. Gamondi alivyokuja hakuwa na followers wale. Sasa hivi tumwangalia hata Duke Abuya followers wake ukianza kupitia trending wanaanza kuongezeka.
Yes. Wamepanda kabisa.
Beki ametua juzi Shadrack Boka, labda alifikiri inaweza kuwa kama akiwa kule kwao, lakini tangu anaanza anatambulishwa followers unaona, then pia vile ambavyo watu wanavyomkaribisha kupitia page ya Young Africans, anaenda anafanyiwa vipimo, yeye mwenyewe anaona kunipokuja kweli nikizingua, kama kuzomewa nitazomewa, kama kufurahiwa nitafurahiwa.
Kabisa.
Lakini pia mazingira anaona ana experience kitu cha tofauti kabisa. Ndio kitu ambacho nadhani watu wengi wageni wanaokuja Bongo wana experience kutoka Tanzania. Ndio maana ikisemwa Tanzania ligi namba 6 kwa ubora, pia vitu kama hivyo vinachagiza.
Yes, kabisa Babu Ali, ndio kitu ambacho pia Watanzania ambacho tunapaswa kuweza kujivunia nacho. Huwa tunapenda sana football, yani tunapenda sana mpira wa miguu, haijalishi kwa namna gani, lakini watu wanaenjoy kwa kiasi kikubwa sana football.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.